Mwenyekiti wa mamlaka hiyo Wagai Ndirangu, katika ziara ya kukagua hali ilivyo maeneo hayo, amesema mwanakandarasi anayesimamia barabara hiyo kwa sasa amekamilisha sehemu ya kilomita 10 na anatarajiwa kukamilisha kilomita 50 ifikapo Disemba kati ya zile 500.
We have committed ourselves to achieve some substantial progress by the month of December. Currently, we have tarmacked about 10 kilometers.
Kulingana na Ndirangu, barabara hiyo itawasaidia wengi wa wakazi kujiinua kiuchumi na kuwa wapo tayari kuhakikisha barabara zinafikia usawa wa ujenzi.
We want people in the productive areas, in the farm, in the small towns around here, to be able to quickly get their products to the main road and transfer them across the market. We have deployed very competent professionals. We have employed international contractors on this project.
Baadaye akasema wanaendelea ukarabati wa barabara zaidi ya 1,000 kote Mlimani Kenya ili kuwafaidi wenyeji.
Issues say on drainage, you have issues on safety, and the maintenance is going on within the central region of
Quinton Musyoka, Undugu TV.